Miongoni mwa mambo watu ambao tumekuja nao hapo, tunao watu maarufu kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Ninaye hapa Ustazi Muia. Huyu Sheikh Muia ni miongoni mwa mwalimu wa Babu Deo Online TV, kama mnavyomsikia ni mwalimu wake. Sheikh Muia, huko katika mji wa Tanga, wilaya ya Lushoto, tumefika kijijini, tumepanda milimani. Jambo gani umejifunza huko? Una kitu gani cha kuzungumzia ulichoona ambacho kinaweza kumsaidia mtazamaji?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hakika ni kweli yapo kujifunza mengi. Kwanza ukarimu wa watu wa mji huu. Kwanza ukarimu, tumepokelewa vizuri na tumekirimiwa vizuri, lakini kama haitoshi, katika kutembea huku tumejifunza uumbaji wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa mtu ambaye umezoea kuiona Dar es Salaam tu, ukija huku hakika utajifunza mengi katika namna ambavyo Mwenyezi Mungu amekuwa ni fundi wa kuumba dunia, kwa sababu hapa tulipo tupo milimani, ni juu juu sana, kiasi kwamba kama ni mita tuseme sijui ni mita ngapi, lakini tupo juu sana. Na huku kadhalika kuna watu wanaishi vizuri, na hata bwana harusi amekuja huku, huyo mke mtarajiwa mwenyewe kamuonea huku huku milimani. Sijui ilikuwa katika sura ipi, lakini hii ndiyo namna ambavyo Mwenyezi Mungu anaweza kuwakutanisha watu na hatimaye kuwa kitu kimoja. Naam, Sheikh Saim.
Shukrani. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona neema ya watu wa Lushoto, mashallah, milima yao tofauti na milima mingine. Tuko juu ya kilima hapa, lakini kama mnavyoona mashamba ya kuna midizi hiyo, kuna miti ambao, kuna sijui kama miti ya miparachichi. Mashallah, wenzetu wamejaliwa neema. Tuko juu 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 ya kilima hapa, lakini naye mko nao hapa kama tulivyozungumza toka mwanzo, tuna Babu Deo Online TV, tuna Darasa TV, tuna Sharifu Kasiani. Wote hawa ni vijana ambao mashallah wako vizuri katika mitandao ya kijamii, mitandao ambayo inafanya kazi vizuri. Mashallah, tuombee dua. Babu Deo na Darasa TV niko nao hapa. Babu Deo, karibu karibu bwana. Jina lako nani? Watu wanasikiaga Babu Deo, Babu Deo. Wapenzi watazamaji, Babu Deo niliyokuwa naye ndio huyu mtu machachari kwenye mitandao, kijana mashallah yuko vizuri, anaihuisha dini ya Kiislamu. Yuko huko yeye mashallah, yeye anatamani ugali tu kama alivyosema mzee wa mitandao Omar Bakari Almasi. Babu Deo, hebu jitambulishe, mtandao wako ulianza lini? Changamoto gani unapata? Unawahusia nini watu wanaofungua mitandao? Kitu gani kigumu katika mitandao? Maana siku hizi kila mtu anafungua mtandao, kila mtu, tatizo ni kufungua, tatizo ni nini? Hebu wasaidie jamii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Slum Saif almaruf Babdeo Milad au Miladu, Miladu Nabi, Miladu Twaha, yote hayo. Changamoto za kazi hizi bwana, vifaa tu, vifaa na bando sasa hivi ghali sana. Na pia nawashauri hawa ndugu zangu ambao wengine wanaofungua fungua hizi channel wawe na ikhlasi. Ikhlas ndo muhimu kila kitu. Hakuna kitu jambo la kheri kakosa ikhlas. Kama una ikhlas basi Mungu atakupa kile kile ambacho ulichokidhamiria. Kama umekidhamiria ushindani basi Mungu atakupeleka kwenye ushindani. Lakini ikhlas kama una basi jambo lako haliwezi kuwa na kheri yoyote. Usia wangu ni huo tu kwa ndugu zangu, ili kufikia malengo basi ikhlasi na upendo ni hilo tu habibi.
Mbali na hilo, ungetaja simu yako siku hizi, maana kuna teknolojia imekuwa siku hizi, mambo sasa hivi mambo mengi yanakuwa live tu, live tu. Hebu ungewatajia tu namba ya simu, wakitaka kukupata, kukuhitaji katika shughuli zozote, wanakupata wapi, unapatikana wapi? Hebu watajie namba yako ya simu.
Kwa kunipata unaweza kunipata kwa 0654162010, hiyo ni Tigo 0654162010, na unaweza pia ukafollow mtandao wetu wa Instagram Miladu TV, na kule Instagram na kule YouTube unaweza ukasubscribe Babdeo Miladu, utapata update zote au matukio yote inshallah utapata kwa wakati sahihi inshallah.
Mashallah, kama ulivyomsikia Babu Deo huyo, matukio yote utapata wakati sahihi katika Babu Deo Miladi Online TV. Mwingine naye hapa ni kijana mdogo mashallah, lakini tukio sasa hivi karibuni linaanza. Mambo.